Wapendwa familia ya Mungu, Mtakatifu Visenti wa Paulo anasema hivi: hakuna kinachogusa moyo wa Mungu kama shukrani kwa ajili ya mema yake. Maaskofu na mapadre hawa wanaadhimisha ibada hii ya misa takatifu kusema asante kwa Mungu kwa mema na baraka nyingi alizowajalia katika kipindi cha miaka 25 ya utume wao. Anatuambia mwandishi wa kitabu cha Mithali hivi: maneno mazuri ni kama asali, ni matamu rohoni na yenye kuupa mwili afya. Mithali sura ya 16 aya ya 24. Yapo maneno mengi mazuri kama vile maneno ya kupongeza, kushukuru, kutia moyo, kushangilia, kuthamini na kuelekeza. Washamu maaskofu na mapadri wa Jubilei, neno asante au Deo Gratias kwa Kilatini mnalosema katika ibada hii ya misa takatifu ni kama asali na ni tamu nafsini na rohoni mwa Mungu. Hivyo kwa kusema asante mnagusa moyo wa Mungu kwa namna ya pekee na anafurahi mno. Hongereni sana. Upo msemo unaosema angalia maisha yako kwa shukrani na utagundua kuwa kuna aliyekuwa na kutunza wakati wa kukata tamaa, aliyekuwa na kusaidia kupata nguvu wakati wa udhaifu, na aliyekuwa na kupenda wakati wote. Ndicho wanachofanya maaskofu na mapadre hawa. Wanaangalia wito na utume wao siku zilizopita kwa moyo wa shukrani. Wanaangalia wito na utume wao kwa sasa kwa moyo wa furaha, na wanaangalia wito na utume wao siku zijazo kwa moyo wa matumaini. Na wanapenda Mungu aendelee kuwa dereva wa maisha yao. Mungu akiwa dereva wa maisha yako, shetani haombi lifti, anaogopa sana. Lakini kama Mungu si dereva wa maisha yako, lazima shetani atakuomba lifti. Maaskofu na mapadre hawa wamefanikiwa kuadhimisha jubilei ya fedha kwa sababu ya kuweka maanani, kwa sababu ya kuweka katika matendo maneno ya mwandishi Joseph Addison aliyesema hivi: ukitaka kufanikiwa ufanye uvumilivu mwandani wako, uzoefu mshauri wako, tahadhari kaka yako, na matumaini malaika wako mlinzi. Wapendwa, ni kweli huwezi kuipanda ngazi ya mafanikio ukiwa umeweka mikono mfukoni. Kweli ukitaka mawaridi, vumilia miiba. Wapendwa familia ya Mungu, nimechagua sehemu ya Injili ya Mathayo kuwa tafakari yetu siku hii ya Jubilei ya hawa ndugu zetu. Wakati wa ibada ya misa takatifu, sehemu hii ya maandiko matakatifu niliyoichagua inaposomwa, Wakristo wengi wanaona ni somo la kurudia rudia majina ya watu. Si kweli. Ni somo linalotukumbusha kuwa maisha yamegawanyika katika sehemu kuu tatu: yalivyokuwa, yalivyo na yatakavyokuwa. Kwa hiyo tujifunze kutokana na yaliyopita ili kuboresha yaliyopo, na kutokana na yaliyopo tuimarishe ya baadaye. Ili kupata mafanikio ni vizuri kujua tumetoka wapi, tulipo na tunakokwenda. Historia ya wokovu wetu ina yaliyopita, yaliyopo na yatakayokuja. Kanisa mara mbili kwa mwaka wakati wa kipindi cha Majilio na kuzaliwa Mama Bikira Maria, somo hili linasomwa na yanatajwa majina ya watu maarufu ambao kwa njia ya fumbo walishiriki katika mpango wa Mungu katika historia ya ukombozi. Somo hili kwa namna ya pekee linaonyesha fumbo la huruma ya Mungu kama lilivyoimbwa na Mama Bikira Maria, kama alivyowahidia wazee wetu Abrahamu na uzao wake hata milele. Huruma ya Mungu ilienea, inaenea Na itaenea kutoka kizazi hata kizazi, kwa sababu huruma yake ni ya milele. Bwana amejaa huruma na neema, haoni hasira upesi, si ni mwingi wa fadhili. Zaburi ya 103 aya ya 8. Kitabu cha uzao wa Yesu kimegawanyika katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza yametajwa majina ya mababu. Sehemu ya pili yametajwa majina ya wafalme wakati wa uhamisho wa Babiloni. Sehemu ya tatu yametajwa majina ya wafalme baada ya uhamisho wa Babiloni. Kinachoshangaza katika somo hili ni fumbo la wito, fumbo la uchaguzi wa Mungu ambao umejaa ukarimu na mapendo, na uchaguzi wa Mungu usioeleweka kwa akili ya binadamu. Katika wito tunamuona Mungu akichora mstari ulionyooka kwa kutumia rula iliyopinda. Hii ni kwa sababu hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu. Katika uzao wa Yesu anaonekana Abrahamu. Mungu badala ya kumchagua mzaliwa wa kwanza Ishmaeli, mtoto wa Hagari, kuendeleza ahadi ya ukombozi, anamchagua Isaka mzaliwa wa pili, mwana wa ahadi na mtoto wa mke Sara. Halafu Isaka alitaka kumbariki mzaliwa wa kwanza Esau, lakini kutokana na ujanja, hila, udanganyifu na upendeleo wa mama yake Rebeka, anambariki Yakobo kuendana na mpango wa fumbo wa Mungu. Pamoja na ujanja, hila, udanganyifu na upendeleo huu, Yakobo anapopewa baraka kweli anabarikiwa. Mwizi wa baraka anabarikiwa na Mungu. Tukirudi nyuma kidogo, ni kwamba Esau alishauza urithi wake kwa mzaliwa wa kwanza kwa Yakobo kwa bakuli la dengu. Na hii tunapata kitabu cha Mwanzo sura ya 25 aya ya 27 hadi ya 34. Tumbo lake lilimdanganya. Wapendwa wa Jubileri, na sisi tujitafakari, usikute tulishawahi kuuza huduma zetu kwa bakuli la dengu. Dengu kwa sasa ni cognac, kevant, branch, whisky, kuku, ndafu ya ng'ombe au mbuzi. Hii inatokea kama sisi kama wachungaji tunapodanganywa na tumbo na kutoa masakramenti kwa wasiostahili. Wapendwa, nimesema kuwa katika wito uchaguzi wa Mungu umejaa ukarimu na mapendo, na uchaguzi wa Mungu hauendani na wala haueleweki kwa akili ya binadamu. Yakobo haendelezi mpango wa Mungu kifamilia wa kumpata Masiha kupitia Rubeni mzaliwa wa kwanza, wala Yusufu ambaye aliwasamehe ndugu zake na kuwaokoa kwa njaa nchini Misri. Uchaguzi wake unaangukia kwa Yuda mtoto wa nne ambaye alihusika pamoja na ndugu zake kumuuza Yusufu kwa wafanyabiashara waliokuwa wanakwenda Misri. Katika wiki ya nne ya Majilio tarehe 17 tuliambiwa hivi: siku ile Yakobo aliwaita wanawe akawaambia, kusanyikeni msikie enyi wana wa Yakobo, msikilizeni Israeli baba yenu. Yuda, ndugu zako watakusifu, mkono wako utakuwa shingoni mwa adui zako. Wana wa baba yako watakuinamia. Yuda ni mwana simba kutoka katika mawindo, mwanangu, umepanda. Fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda, wala mfanyia sheria kati ya miguu yake, hata atakapokuja yeye mwenye milki ambaye mataifa watamtii. Uchaguzi wa Mungu wa mababu na mabibi kabla ya Masiha unatuacha na maswali mengi yasiyo na majibu. Lakini pia uchaguzi huu unaangaza miito yetu na jubilei zetu. Katika maandiko matakatifu tunaambiwa, si ninyi mlionichagua mimi, bali mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Yohani sura ya 15 mstari wa 16. Wajubileri, hamkuchaguliwa kwenye wito wala kufikia kuadhimisha jubilei ya fedha kwa sababu ya ujanja ujanja wenu, mbinu zenu, wema wenu, fadhila na vipaji mlivyo navyo, bali kwa huruma ya Mungu.
Maandiko matakatifu yanatuambia kumuinua mnyonge kutoka mavumbini na kumpandisha maskini kutoka jaani, amketishe pamoja na wakuu wa watu wake. Zaburi ya 13 aya ya 7 hadi ya 8. Ninyi wa jubileri ni kati ya kundi dogo sana la mapadri wanyonge na maskini walioinuliwa kutoka mavumbini na kuketishwa pamoja na wakuu wa watu. Hivi mnadhani kama msingekuwa maaskofu na mapadri mngekuwa wapi hivi sasa? Inawezekana kabisa baadhi yenu mngekuwa mlishachoka na kuchakaa kabisa. Lakini leo mnaadhimisha jubilei, na sio jubilei tu, bali jubilei ya fedha. Fedha maua, tena maua aliimba mwanamuziki mmoja. Fedha inatamanisha, fedha inavutia. Kwa kweli jubilei ya fedha inavutia na nyinyi mnavutia. Hongereni sana wana jubilei. Ukiangalia majina ya wafalme walio katika uzao wa Yesu kabla ya uhamisho wa Babiloni, ni wafalme wawili tu waliokuwa waaminifu kwa Mungu, Hezekia na Yosia. Wengine wote walikuwa ni waabudu miungu wasio na maadili na wauaji. Ukiangalia majina ya wafalme baada ya uhamisho wa Babiloni, kuna wafalme wawili tu waliokuwa waaminifu kwa Bwana, nao ni Shaltieli na Zerubabeli. Wengine waliobaki ni wadhambi na wasiofahamika. Mfalme Daudi ambaye alikuwa maarufu kuliko wafalme wote, ambaye kwake Masiha anatoka, tunakutana na dhambi na msamaha, dhambi na neema, dhambi na utakatifu. Kwa mapendo na machozi anakiri dhambi zake katika Zaburi ya 50. Uovu wa Daudi ni huu: alizini na mke wa mtu, alikuwa mwongo na mwenye hila, alimuua mume wa mtu na alisababisha kifo cha mtoto aliyemzaa na mke wa mtu. Katika somo la kwanza tulilosoma tumeambiwa hivi: kisha mfalme Daudi akaingia ndani na kuketi mbele ya Mwenyezi Mungu, halafu akaomba, mimi ni nani, e Bwana Mungu, na jamaa yangu ni nini hata ukaniinua mpaka hapa nilipo leo? Wakristo wapendwa, inawezekana katika maparokia yetu kuna mapadri pasua vichwa, na si pasua vichwa kwa Wakristo tu, bali hata kwa maaskofu. Inawezekana pia tunawalalamikia maaskofu, lakini pia inawezekana huyu padri pasua kichwa naye anaingia ndani ya kanisa na anaketi mbele ya Mwenyezi Mungu na kumwambia, mimi ni nani ye Bwana Mungu, na jamaa yangu ni nini hata ukaniinua mpaka hapa leo? Huyu padri pasua kichwa na yeye anashangaa pia, pamoja na kuwa pasua kichwa, Mungu amemfanya mtumishi wake. Jambo moja liko wazi, hata katika ulaghai, uzinzi, mauaji ya familia ya Daudi, bado Mungu aliifanya kuwa mzizi ambao kwa Masiha atakuja kuzaliwa. Tumesikia katika somo la kwanza hivi ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Abrahamu. Wapendwa wa Jubileri, hivi ninyi ni wa nani? Na shirika na majimbo yenu ni nini? Hata Mungu akawachagua kuwa makuhani, akatembea na ninyi kwa miaka 25 ya uchungaji, na bado mna nguvu, pamoja na kwamba wengine nywele zimejaa mvi wamenyoa wasionekane, vichwa ni vyeupe kama paji la uso, lakini bado mna afya nzuri, bado mnaendelea kudunda. Ninyi ni wa nani? Mlimpa Mungu nini ninyi maaskofu na mapadre? Mna fadhila gani za kutisha majimboni na shirikani ninyi makuhani? Mna nini cha kujivunia ninyi makasisi? Ninyi ni wanani na shirika na majimbo yenu ni nini ninyi waklero? Jamaa zenu ni nini? Ni nini ninyi wapakwa mafuta hata Mungu akawainua mpaka hapa mlipo leo? Hakuna chochote mlichompa Mungu Hamna fadhila zozote za pekee na wala hamna chochote cha kujivunia. Ni kwa sababu tu huruma yake ni ya milele. Basi muimbe pamoja na mzaburi na kusema, Bwana amejaa huruma na neema. Tujue kuwa kila kitu kinaanza na huruma ya Mungu na kinafikia mwisho wake kwa huruma ya Mungu. Ukija upande wa wanawake waliotajwa na mwinjili Mathayo, wamama ambao walibeba mimba katika matumbo yao yaliyobarikiwa na Mungu, inatufanya pia kushangaa. Ni wanawake wenye tabia mbaya. Kwa mfano, Tamari alikuwa ni mdhambi mkubwa. Rahabu alikuwa ni kahaba. Ruthu ni mwanamke mgeni. Bathsheba hakuwa mwaminifu, kwani alitenda dhambi na mfalme Daudi. Mfereji huu wa historia ya wokovu wa mababu na mabibi ambao umejaa dhambi na msamaha, dhambi na neema, dhambi na utakatifu, baadaye unakuwa ni chemchemi ambayo inapofika mwisho wa nyakati, kupitia Bikira Maria mama wa Yesu, uzao wote wa binadamu unakombolewa. Vizazi vyote vinabarikiwa kama alivyoahidiwa Abrahamu. Idadi hii ya majina ya watu wema na wadhambi ambayo ametaja mwinjili Mathayo isitukwaze. Inaonyesha ukuu wa huruma ya Mungu. Hata katika Agano Jipya Yesu alimchagua Petro ambaye alimkana, Yuda Iskariote aliyemsaliti, na Paulo ambaye alikuwa mdhulumu wa kanisa na kuwafanya viongozi wa kanisa. Katika wito, uchaguzi wa Mungu umejaa ukarimu na mapendo, na uchaguzi wa Mungu haueleweki kwa akili ya binadamu. Masiha anatoka kwa mdhambi mkubwa kama Daudi ni fumbo. Wapendwa wa Jubileri, ninyi ni kama vile walivyokuwa mababu na mabibi waliotajwa katika Injili ya Mathayo tuliyosoma. Kwa huruma, baraka, ukarimu na mapendo ya Mungu na kwa uchaguzi wake usioeleweka wa fumbo, Mungu aliwachagua kabla ya kuwaumba na kuwaweka rasmi katika mpango wake wa ukombozi kama mapadri. Sasa mnaadhimisha miaka 25 ya utumishi kama mapadre, kama makasisi, kama makuhani, kama waklero, kama wapakwa mafuta na kama Kristo mwingine. Inawezekana kabisa kwa kipindi chote cha miaka 25 kama wafalme Hezekia, Yosia, Shealtieli na Zorobabel mlikuwa waaminifu kwa Mungu kwa kushika ahadi na nadhiri mlizoweka wakati wa kuwekwa wakfu. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Kama binadamu, kama vile walivyokuwa wafalme na wamama waliotajwa kwenye Injili, hamkuweza kuishi wito wenu kadiri Mungu anavyotaka na kadiri mlivyoahidi. Ni nafasi kwenu leo hii kumwomba Mungu msamaha mnapoanza kipindi kipya. Lakini muwe pia maaskofu na mapadri wa msamaha. Msivuke kutoka kipindi kabla ya jubilei na kuingia kipindi kipya baada ya jubilei na chuki, kinyongo na hasira ambayo inawezekana mlikuwa nayo na wanachama wa shirika au na Wakristo kwenye majimbo na maparokia mliohudumia. Baba Mtakatifu Francisco anasema hivi: kukoseana ni mtindo wa maisha, kusamehe na kusahau ni mwanzo wa hekima na utakatifu wa maisha. Ukubwa wa binadamu na uungwana wake ni kuweza kusamehe na kusahau yaliyopita. Hivyo wajubileri, wekeni maanani methali ya Kiarabu inayosema, kumbukeni matendo mema na mabaya mliyotendewa, lakini yaandikeni matendo mabaya juu ya mchanga na matendo mema yaandikeni juu ya mawe yanayong'ara. Mwasamehe mapadre na Wakristo waliowakosea, na hata kama kuna walio na madeni waliowakopa kabla ya jubilei, madeni hayo myafute. Ni kati ya masharti ya kuadhimisha jubilei. Kwa mapadre na watawa ambao hamjaadhimisha jubilei, muwe mwerevu kama nyoka na msikubali kukopesha fedha kwa mapadre na Wakristo kabla ya jubilei, kwani mtakuja kulazimika kuyasamehe mtakapoadhimisha jubilei. Nanyi Wakristo mkijua wanaokaribia kuadhimisha jubilei, Msiache kuwakopa kwa mantiki kuwa mtakuja kusamehewa deni. Wapendwa wa Jubileri, Yesu aliweka wazi kuwa hana mahali pa kulaza kichwa chake. Alifukuzwa Nazareti, akadharauliwa Galilaya, akakataliwa Samaria na kutishiwa na kuuawa Yerusalemu. Kwa uzoefu mlionao kama mafuasi wa karibu wa Yesu Kristo, maisha ya upadre ni maisha ya kutembea katika furaha na wakati mwingine katika mateso kama vile kushindwa, ukosefu wa shukrani, kupingwa, kukataliwa, kubaguliwa, kutoeleweka, kukosa msaada kwa viongozi, magonjwa, kudhaniwa vibaya, upweke, uchovu, kuhamahama na kusemwa vibaya. Lakini daima ni maisha ya matumaini. Wakati mwingine Wakristo wanakukosoa, wewe padri unaona kuwa wanakukomoa, kumbe wanakupiga tu msasa ili ikifika wakati wa kukupiga polish ung'ae vizuri. Au wanakusimanga na kukupiga kwa maneno, wewe unachukia badala ya kuona kuwa kumpiga chura teke japo anaumia kidogo ni kumuongezea mwendo. Pamoja na magumu yaliyo katika wito wa padre, kama mlifanya yote kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mungu, ni wazi mliyaweza yote kwa yule atutiaye nguvu. Wapendwa wa Jubileri, ninyi sasa ni wazee. Alisema mwanafalsafa Cicero, uzee unaoheshimika una mamlaka makubwa na una thamani kubwa kuliko raha zote za ujana. Mtunga Zaburi naye aliimba hivi kuhusu wazee waaminifu: bado wataendelea kusitawi wakati wa kuwa na kichwa chenye mvi, wataendelea kuwa wanono na wabichi. Zaburi ya 92 mstari wa 14. Ndicho tunachowaombea, muendelee kusitawi, muendelee kuwa wanono na wabichi. Katika mila za Kiafrika, wazee hutazamwa kama mabwawa au visima vya hekima kwa sababu ya umri wao. Hii ni kwa sababu hekima inakuja na uzoefu wa maisha na umri. Ndio sababu Mtakatifu Bernard anasema, kama una hekima kuwa bwawa na si mfereji, kwa sababu mfereji unaruhusu maji inayopokea yapite tu bila kuhifadhi wala tone moja. Bwawa badala yake kwanza linajaa na kisha linaruhusu maji yanayozidi kumwagika kwenye mashamba kuyarutubisha. Hivyo kama anavyotushauri Mtakatifu Francis wa Sales, muwe na hekima kama nyoka ambaye katika hatari yupo tayari kuonyesha mwili wake wote ili kuokoa kichwa chake. Anatuambia mwanamuziki maarufu wa zamani Miriam Makeba hivi: umri mkubwa au uzee unakuwezesha kujua namna zote dunia inavyogeuka, ili kama huwezi kugeuka nayo, angalau basi uweze kuipisha isije kupondaponda wakati ikigeuka. Kwa hivi sina wasiwasi. Umri wenu kwa sasa unawawezesha kujua namna zote dunia inavyogeuka na mnaweza kugeuka nayo. Kama hamtaweza kugeuka nayo, mnajua namna ya kuipisha ili isije kuwapondaponda wakati inageuka. Wajubileri, ninyi ni wazee, mna umri mkubwa, si mkubwa sana wa kutisha, na hivyo tunatarajia kabisa mnayo mang'amuzi au hekima ya maisha, na hivyo tunaweza kabisa kuwajia kutafuta ushauri. Nimejaribu kuangalia kamusi ya Kiswahili sanifu toleo la 3 ya mwaka 2003 inasema hekima ni akili, ujuzi, ujanja, falsafa au maarifa yanayopatikana kutokana na uzoefu wa muda mrefu, na busara ni akili au uwerevu wa kuweza kufikiria na kuamua kutenda jambo linalofaa. Na inasemekana kuwa kipimo cha mtu mwenye hekima ni hiki: anajifahamu, ni mwaminifu, mkweli na yupo wazi kwa wengine. Kutokana na busara zake, wengine wanatafuta ushauri kwake. Matendo yake yanaendana na maneno yake na maadili anayoamini. Ndio sababu Wakristo au taifa la Mungu au familia ya Mungu watakuja kwenu kutafuta hekima, yaani ufahamu, uaminifu, ukweli, uwazi, ushauri na maadili. Wakija wayapate na wasirudi mikono mitupu. Alisema Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ukikuta nchi ambayo mawazo ya wazee yanafanana na ya vijana, ujue nchi hiyo imedumaa. Wapendwa, mshairi wa Kifaransa Paul Edouard analinganisha muda na yai na kusema, muda uliopita ni kaa la yai lililoanguliwa, siku zijazo ni yai linalosubiri kuanguliwa. Ni kwa mantiki hii tunawaombea afya ya mwili na roho, huku tukiwatazama kwa matumaini makubwa kama mayai yanayosubiri kuanguliwa kwenye jubilei ya miaka 50. Herini sana wa jubilei, herini nyingi zaidi ya mawe, kokoto na changarawe. Herini nyingi kama mchanga. Tumsifu Yesu Kristo.